रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया। जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया।
Okay, basi na sasa ni katika sehemu ya 167 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636 au 0621 443 440. Bila ya kukupotezea muda, moja kwa moja ni kuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 167 ya Love and Secret, yani 167 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul. Basi moja kwa moja hadi jikoni wakashuhudie ni wapi ambako moto umetokea. Huo moto ulitokea wapi? Nionyeshe sehemu ambayo imetokea moto. Kwa bahati nzuri kuna sehemu ilikuwa imeungua hivi, yaani kuna kaajali kadogo ambako kalitokea pia pale, lakini haikuwa kubwa sana.
Pek ama sonuçta yangın alarmı
Ilikuwa ni moto mdogo tu, kwa hiyo alamu ilipiga, watu walipanic kama jinsi nilivyokuambia. Ndio naona ananitania huyo. Na kweli pale ilitokea shoti.
Sağ olun.
Akama jamani, habari za saizi, nawatakia kazi njema.
İşte buralar böyle.
Akaambia ni eneo hili ambalo lilikuwa limetokea moto kidogo.
Böyle.
Akamwambia pilot, sitaki tena uonane na yule mwanamke hapa. Basi akawa ameepuka huo mtego hivyo.
Siz işinize bakın siz.
Akaambia endelee na kazi jamani. Basi inabidi alipoti, bwana, kuna ajali kidogo ilitokea hapa.
Ben alarm
Kuna moto ulitokea kidogo kwenye stove hapo, lilipuka kidogo. Akasema vizuri.
İyi olmuş.
Vizuri sana.
Çok iyi olmuş.
Vizuri sana. Jamaa anashangaa. Yaani moto umetokea alafu anasema vizuri.
İşinize
Yule pengine atakalipiwa, kumbe amemuokoa mwenzake.
Evet.
Basi Mr. Kutbe akiwa yuko ofisini kwake,
Mobesleri taramışlar efendim.
tumecheki CCTV kamera zote.
Gittiği yer.
Tunajaribu kuangalia ni wapi ambako Zeynep atakuwa ameenda. Lakini kabla hajamaliza, wanaona gari ya Ali hapa inaingia. Anasimama, anashuka Sevda, anashuka Zeynep pamoja na Ali.
Ne yaptın
Anaambia mdogo wangu yuko wapi? Umempeleka wapi mdogo wangu?
kardeşimizi, suç mu?
Kwani mtoto wako kupendwa ni dhambi?
Nerede Sinan?
Niambie Sinani yuko wapi?
Çabuk.
Niambie Sinani yuko wapi? Akamwambia Sevda, hebu tulia kwanza.
Ne oldu Ali?
Akamwambia Ali nini?
Evden bu sefer sen
Wewe ulimteka binti yangu kutoka nyumbani kwangu, si ndio?
kaçırmam Kurt Bey.
Akaambia unanijua vizuri Kutbey. Mimi nikitaka kumteka mtu anapitia mlango wa mbele.
Kaçacaksan ben gir.
Kila mtu akiwa ananiona. Sina haja ya kujificha.
Nerede o?
Nimekuja kumchukua Sinani, yuko wapi?
Yapmadığını söyle lütfen.
Baba, umemfanya nini Sinani?
Kardeşimi ver.
Nipe kakangu. Nipe kakangu nimekwambia.
Sakin.
Akaambia tulia basi, vipi?
Ali, içeri gir.
Akaambia twende ndani tukazungumze.
Bey.
Akaambia nina biashara zingine za kufanya.
İçerisi.
Nimekuja hapa kumchukua Sinani tu.
Ali,
Sitaingia ndani. Akaambia Ali, haya mambo hayakuhusu.
seninle ilgisi.
Wala sitaki uingilie.
Zeynep'le görüşmeyeceğini kabul edene kadar
Natakiwa huyu mtu ni mwazibu mpaka achague moja.
ya görmekten var.
Kuto kuonana na Zeynep ama kuto kuliona jua. Achague kimoja hapo.
Kardeşim ver, kardeşim.
Nipe kakangu wewe. Akamwambia tulia basi. Unakuwa hivyo.
Bey, kızını sevdi diye birini alıp
Akaambia sikia Mr. Kutbe. Kumteka mtu kwa sababu amempenda binti yako ufanye vizuri.
ver, ben konuşurum
Nipe Sinani. Mimi nitazungumza naye. Hata msumbua tena binti yako. Bila kujua kwamba huyu ni mdogo wake pia. Alimwambia sawa.
Yani öyle olsun.
Vizuri Ali. Basi na iwe hivyo.
Bu seferlik öyle olsun.
Safari hii na wanakuachia. Basi alimwambia Mr. Jani amwachie aweze kumleta Sinani aende. Alimwambia huyu mtu atakuwa nyumbani baada ya lisali moja.
Yaptığı hatayı tek
Alimwambia lakini kama hii kosa tajirudia tena, huyu mtu utakuta maiti yake.
cesedini alırsın. Hadi kızım.
Twende huko binti yangu.
Alimwambia asante kaka Ali. Anamwita kaka Ali na ni kaka yake kweli, lakini mzee amewatenganisha na wala hawajui wenyewe.
Tuğçe bir daha buraya adımını atmayacak.
Mimi sitaki Tuğçe anakuja hapa kabisa. Ndio yuko, hebu sikiliza kwanza.
Kız muhtaç.
Huyu binti anahitaji kazi, anahitaji msaada, anataka kufanya kazi hapa.
Gel. İş istedi.
Mimi ningesema nini labda?
Kovmak yakışır mı bize?
Je, unahisi ni sawa kama tukimfukuza?
Bilerek yapıyor.
Amesema na jambo lake huyo.
Neyi bilerek yapıyor?
Nini jambo lake ni lipi hilo?
Seni seviyor.
Huyu binti anakupenda.
Sende gözü var.
Anakupenda sana.
Anlamıyor musun?
Kwa hiyo uelewi hilo? Akamsogelea.
Benim de var.
Na mimi je? Sinakupenda pia.
Anlamıyor musun?
Hivi unaelewa hilo?
İnsanların içinde.
Unafanya nini bwana, watu wanatuangalia hapa.
Diyorum ki akşam çıkalım mı?
Amesema ninaweza nikaacha kila kitu jioni. Kwa ajili ya nini?
Öyle
Nahitaji tuwe peke yetu.
yalnız kalabilecek.
Yeye anataka kuwa mimi na wewe tu. Tuwe peke yetu.
Hayır.
Yaani inamaanisha kwamba yani sio kama hivyo ambavyo unavyonielewa. Yaani tuwe peke yetu, yani ikiwezekana dina, tule dina pamoja, lakini tukiwa peke yetu.
Baş başa yemek yiyelim. Yemek
Sijamaanisha kitu kingine. Anamcheka. Unaongea alafu unababaika. Basi vizuri. Vizuri. Umekubali eh?
Akşam
Uje unichukue saa 2.
8 benim.
Saa 2 usiku, sawa?
Of Sinan çok korkuttun ablacığım.
Sinani, unajua nilipata wasiwasi sana kakangu.
Annemleri ara daha fazla merak etme.
Wapigie nyumbani basi ili waondoe wasiwasi.
Ben
Niko karibu na kaka Ali.
Ali abinin... Tamam.
Namuita kaka saizi. Sawa, nitamwambia.
Hoşça kal.
Kutoka bebi mpaka ukaka. Penzi haya bwana.
Sinan sana diyor.
Niambia Sinani anashukuru na anakusalimia pia.
Bu arada
Lakini licha ya yote hayo akamshika mkono.
ben de çok teşekkür ederim.
Napenda nikushukuru. Na pete yake ile naiona pale Ali. Hebu nitolee laana hapa. Unaniletea habari gani hapa?
Yapmadığımı söylemiştim.
Aisha ambaye nimekwambia ninafanya hivi kwa sababu sio kwa sababu ni kaka yako. Nimemsaidia Sinani kama namsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo usilete shobo dundo hapa.
Ben hastaneye gideceğim.
Mimi naenda hospitalini, nikuache wapi?
Ali hala
Ali, hujaniambia kitu.
oğlunun nesi var?
Mtoto wako anaendeleaje? Basi ilibidi aweze kumleta mpaka kwenye pharmacy.
Görüşürüz.
Tutaonana basi.
Biz de görüşeceğiz.
Saa 2. Usisahau.
Tamam.
Siwezi kusahau.
Öyle mi veda edeceksin?
Mbona uniagi? Ulinifundisha mwenyewe kwamba natakiwa tunaagana. Anamuagaje sasa? Akamfyonza bwana.
Oldu mu?
Olmaz mı?
Akamchumuchumu. Yani ile mwa. Akaambia usiku tutaonana sawa? Yani hapa penzi limefika bana. Haya ni mapenzi bam bam. Mapenzi moto moto. Amazing.
Pilot abi.
Kaka Pilot amemshtua kweli kweli. Huyu naye unataka nini Yuda Pad lakini?
Bir daha ver dedim.
Bilir miyim?
Nataka nikuulize kitu.
Sor bakalım.
Okay, niulize.
Hani sen bana geçen sefer bir taktik vermiştin.
Mara mwisho kuna mbinu ambazo ulikuwa umenipa, nakumbuka eh?
İşte.
Ezgi aliweza kuniacha, nikamwambia ndio.
Pilot abi bana yeni taktik.
Kaka Pilot, naomba unipe mbinu zingine basi.
Sen problem ne onu önce
Sawa, cha kwanza niambie tatizo nini alafu nitakwambia hizo mbinu.
Ezgi bana sen şişkosun.
Ezgi ameniambia kwamba eti mimi ni mnene na mbaya. Kwa hiyo hawezi kunipenda.
Aklımdan çıkmıyor pilot.
Kwa nataka unipe mbinu.
Ha. O zaman arıza büyük.
Sasa tatizo hapo kwa sababu ni bonge.
Madem Ezgi sana şişko ve tip,
Kwa hiyo kwa sababu Ezgi amekuona hivyo, unatakiwa uanze kufanya vitu vya kuvutia.
o zaman sen de böyle
Unatakiwa uvae nguo ambazo zitavutia macho yake.
kokular süreceksin. Böyle yürürken
Uonekane smart, yani fulani hivi amazing fulani hivi.
yerlerde karşı. Anladın?
Yani kivyako vyako hivi unavutia vutia hivi. Alafu unatokea mbele yake kila wakati. Sevda hataki kumwacha Ali, kila anapoenda naye yupo. Sevda umeolewa, akitulize basi nyumbani. Sevda, unataka nini kutoka kwangu lakini?
Benden ne istiyorsun? Bak kardeşin de kurtuldu.
Kakako ameshaachiliwa.
Var.
Hujaniambia mwanao anaendeleaje?
Soruyorum bilmiyorsun ben.
Vipi, yuko salama? Hujanijibu.
İyi değil Sevda.
Hayuko sawa, hayuko sawa Sevda.
İyi değil.
Inatosha hiyo, sawa?
İlk nakli bekliyor.
Anasubiria bone marrow sasa hivi. Sen, nasikitika sana kwa hilo. Kuonea huruma. Akamkumbatia bana. Yaani kama hajaolewa hivi. Ali akamtoa.
Sevda.
Sevda,
Sen neden
hivi kwa nini unakuwa kama vile mwanamke ambaye hajaolewa? Hujui misingi ya ndoa ama?
rahat bırak artık.
Niache peke yangu, sitaki unifate, niache. Kwani usikii lakini? Kaa mbali na mimi. Mara alisikia gari yake kama kuna honi inapiga hivi. Ilibidi aende kaangalie nani ambaye anapiga honi kwenye gari yake. Anatoka nje, ni kweli gari yake ndio ambayo inapiga honi. Akiangalia kwenye gari hamuoni mtu. Ilibidi aende aisogelee. Kuna nini kwani? Imemwagiwa mwagiwa kama rangi hivi, sijui ni damu ile mbele ya kioo chake. Umetegeshwa mti, umebenyeza honi, alafu kuna ujumbe ambao umeachwa pale. Ilibidi aweze kutoa.
Bundan sonra gözünün gördüğü her yer kan olacak oğlum.
Alimwambia baada ya hili itatapakaa damu kila sehemu, kila sehemu ambayo unaiangalia. Ujumbe kutoka kwa nani? Ujumbe ni kutoka kwa Blaza Firat. Anakumbuka mtoto wake alikufa kutokana na mambo haya ya. Kwa hiyo isije na hii ikatokea kwa Aldijan, mtoto wake wa pekee ambaye amebakia. Anakumbuka jinsi alivyolala naye. Usifanye hivyo bwana.
Ali ne oluyor?
Ali, nini kinaendelea?
Telefonu alır mısın?
Anaambia una simu hapo.
Yakup.
Kama Yakub, naomba unitafutie sehemu ambayo yupo Tashkif.
Bana hemen Tamam. Biraz zamana ihtiyacım.
Utanipa muda kidogo basi Ali.
Sana haber vereyim.
Nitakutafutia kisha nitakujulisha. Hamna shida. Basi Tashkif ni huyu jamaa ama Firat jina lake lingine, ama kichwa wazi.
Abi bulduk Ali.
Tumempata Ali na tumwachia ujumbe.
Aferin.
Vizuri sana. Kwa hiyo mjiandae.
Hazırlığınızı yapın. Ali'nin son yolculuğu biraz.
Muda si mrefu Ali atakuwa hayuko tena katika uso wa dunia hii. Twendeni jamani. Alifika mpaka ndani.
Amca.
Anamwona mjomba, mjomba Ali. Mwanawe wa kumzaa lakini anamuita mjomba.
Aslanım benim.
Mama mpendi Ali, sijui kwa nini. Sijui kwa sababu mjukuu wake mwingine alikufa kutokana na hiyo.
Ne yapıyor itfaiyeci arkadaş?
Anambia vipi?
Sen hiç itfaiye
Unaendeleaje na shughuli yako ya zimamoto? Kwani ushawahi kuona magari ya zimamoto mjomba? Nimeyaona makubwa kweli kweli yakiwa na zima moto, nimeshawahi kuyashuhudia.
getirir misin?
Utanipeleka nikayaone? Ambia Ngoja nifikirie kwanza. Nitakupeleka.
Götürürüm.
Nitakupeleka utaenda kuona. Kweli? Unaniahidi? Niambie promise. Nakuahidi. Nitakupeleka. Sevda. Unataka nini lakini?
Ben...
Ali, naona wewe na mwanao mko pamoja. Sevda. Unaongea nini? Unaropoka sana. Mtoto anajua babake ameshakufa. Mara Ozlem anaingia. Unafanya nini hapa? Basi bana, Otea huyu ni nani? Niambie ni nani? Mtu wetu wa nguvu Yudavadi leo katupia kipapaa zaidi. Amekula mjusi. Ni taa ile. Alafu ndani katupia yanga yanga fulani hivi. Mzee anamwangalia Yudavadi, muonekano gani huo leo? Watu wanacheka kweli kweli. Amevaaje leo Yudavadi jamani?
Kıyafetler dikkat çekti.
Amesema lazima nivae nguo ambazo zitamvutia Ezgi. Hii ni mbinu ambayo amenipa Kapelo. Naonekana vizuri eh? Ezgi anakuja, hajamjua kwamba ni Yudavadi. Jamani sogeni pembeni.
Başka bir yerden.
Msisumbue sumbue watu. Kumwangalia. Huyu Yudavadi, umevaaje leo?
Bunları İnsanları kendine
Angalia watu wanakucheka.
Ama pilot abi
Kapelo ananiambia kwamba hii mbinu itasaidia nivae nguo ambazo zitakuvutia.
dikkat Ezgi'nin karşısında.
Sen bunları benim için.
Kwa umevaa hivi kwa ajili yangu?
Evet, senin için.
Aliambia ndio, nimevaa kwa ajili yako.
Sen ne güzelsin.
Unanipenda sana Yudavadi eh? Basi akamkumbatia bana. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 167 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 168 kuweza kujua yatakayojiri zaidi.